Na mimi nataka kuambia rais wetu na wizara yetu, msidanganywe. Let me say this nikiwa nyumbani, na niseme Wakenya wote wakisikia, msidanganywe na wale wanahubiri dini ya uongo kwamba kazi haiendelei. There is enough that is going on in various ministries yenye sisi tunaongoza hapa kama mawaziri. Ile tu bahati mbaya tuliinherit uchumi yenye ilikuwa mbaya vile tunajua sisi wote, na kwa miaka 2 tumepunguza bei ya unga, kwa miaka 2 bei ya mafuta, kwa hii miaka 2 tumehakikisha kwamba dola iko chini, kwa hii miaka 2 tumehakikisha ya kwamba, juzi tulikuwa kwa cabinet tukisomewa kwamba for the first time in the Republic of Kenya we are not importing sugar kwa sababu ya ile reforms rais alileta. Sugar sasa yenye inatengenezwa kwa Kenya ndio tunakula kwa Kenya yetu. Na kuna reforms zinaendelea, tunataka kwa agriculture kuhakikisha kwamba mambo ya rice tunapanda wenyewe na tunakula chakula yetu. Saa hizi mahindi yenye tuna import imekuja karibu zero kwa sababu ya ile reforms ya fertilizer. There are a lot of good things that are going on in our country. Mimi nataka kusema namna hii. I know that there are challenges we have as a nation. But I want to request our religious leaders, and I want to request all the people of Kenya. It is not always good to look at a glass that has a half a glass of water and you say it's a half empty. It is also important to recognize that that glass is half full. It is always good to look at the positives, because if you feed your people with negativity all the time, with negative mind, negative hearts, kwa mambo yenye inaumiza roho, hata ukienda nyumbani yako na kila wakati mtoto yako akikuja na results, unamwambia huyu mtoto, "Wewe utaanguka, utapotea." Ukimwambia mama, "Wewe huwezi chochote." Unaambia bwana yako, "Kwa nini ulikuja na mahindi kilo 1, ungekuja na kilo 4?" Huyo mtu hawezi pata motisha ya kufanya kazi. Ni mzuri kumwambia, "Umekuja na kilo 1, asante sana bwana yangu, jikaze tena." Unaona kesho atakuja na kilo 2. As a country, the challenge that we face as a nation is a challenge of mindset. We need to reorient our mindset so that we look at the positives, not always focusing on the negatives. Nimeona hata Rais Uhuru leo amekutana, former Rais Uhuru amekutana na Rais William Ruto. Hiyo ndio inafaa kuwa. Si baba alisongea, ameshakuja. Hata Rais Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Aseme tusonge pamoja, tusonge mbele pamoja. Hiyo ndio uzuri ya kukaa pamoja kama nchi.